Na kufumbua kipindi tamani shajikatia, ile nyota njema ikatokea na kunitazama.
Milki.
Leso ina maana, maana kutwa kucha nipo kama mfiwa nilipozama.
Sahil!
Loli.
Hapana! Siwezi kumuua Sahil. Siwezi! Siwezi. Nampenda sana. Kwa nini moyo wangu? Namkosea sana Dadi. Hapana. Dadi, nimeshindwa kukamilisha kazi ulioniagiza. Nimeshindwa. Siwezi kumuua mtu ambaye hana hatia. Siwezi kumuua Sahil. Moyo wangu unaniuma. Siwezi. Naomba ufanye kazi yako mwenyewe. Nimeshindwa. Nimeshindwa Dadi.
Yes. You bastard. Fefelekete nyama ya kuchoma kudiligadiliga. Kumba la talu. Shuwai. Ago ni ene ano anu otisuga. Bloody fool. Wewe ushaanza kumpenda Sahil, si ndio? Moyo wako ushaanza kuangukia kwa Sahil, si ndio? Shenzi. Nipatie kisu changu. Sasa haya maneno nitaenda kuyatamka. Ni laana dhidi yako. Shenzi wewe. Shuwai.
Aha. Aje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 . Ndio. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu, wacha uadui, ndiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua ila uchukui. Ola, lo, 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 ola, la, la, aya, olo.
Iris, Milki yuko hapa.
Kuna mchezo tu umechezwa hapa, ndio maana tunashindwa kumuona. Mara zote watu wanapofunga, iwe chupa, iwe bomba la maji, kwa asilimia vitu vingi huwa wanazungusha kutoka kushoto kuelekea kulia, lakini wanapohitaji kufungua huwa ni tofauti, huzungusha kutoka upande wa kulia kuelekea kushoto. Nenda kauzunguke ule mti kutoka kulia kuelekea kushoto, na hiyo itakuwa ni kwa ajili ya kufungua. Leta mikono yako. Umemwona Milki?
Ndiyo.
Ehe, hapo amekaa au amesimama?
Amesimama.
Amesimama. Amevaaje?
Amevaa uniform za shule. Katika mkono wake wa kushoto amevaa saa, lakini katika mkono wake wa kulia amevaa kacha na kamba nyeusi.
Kwenye mkono wa kushoto amevaa saa, kwenye mkono wa kulia amevaa kacha na kamba nyeusi. Hiyo kamba nyeusi ndio mchezo ambao sisi tumechezewa hii. Ifungue hiyo kamba. Milki.
Ile kufumba na kufumbua, kipindi tamani shajikatia, ile nyota njema ikatokea na kunitazama. Leso ina maana, maana kutwa kucha nipo kama mfiwa, ilipozama hajajali upendo nilompatia. Hodi hodi mganga, tawile nipige nyanga, niro ya bananga, mwenzenu amenirudia.
Mimi nilikuita lakini haukuwahi kuniona. Pia niliita wanafunzi wengine hawakuwahi kuniona. Wewe unakuja na kuita haunioni, unaondoka, nabaki peke yangu naumia. Nimeteseka sana hapa, nimeumia.
I'm sorry Milki. I'm sorry kwa sababu nimeshindwa kulinda ahadi yangu niliyokuahidi ya kukulinda kila wakati, lakini yote yamepita. Tumshukuru Mungu sasa. Thank you, Iris. Twendeni.
Umeona haya majani yote ya melisa unayoona mbele ya macho yako? Haya yote ni majani, lakini kila moja au kila jani lina jina lake, lina uzuri wake, sifa zake na namna ya pekee ambalo jani hilo linavutia kwenye macho ya mwanadamu. Ndivyo hivyo hivyo hata hapo shuleni. Yaani kuna mabinti wengi warefu kama wewe, wazuri kama wewe, lakini wewe umepewa uzuri, sifa na mvuto wa peke yako, kiasi cha kwamba umeupelekea moyo wangu kuhisi kwamba Mapenzi pekee mazuri na faraja na amani ya moyo nitaipata kwako. Melissa, mimi nimejikuta nakupenda sana. Yaani natamani uwe mpenzi wangu, niwe mpenzi wako.
Lakini mimi sijawahi, alafu na sijui wanaume.
Yaani ukisema hivyo hujawahi Melissa, ndo unazidi kunichanganya kabisa. Anyway, hakuna mtu ambaye alianza anajua kila kitu Melissa. Watu walizaliwa wakajifunza vitu. Kwa hiyo hata hiki unachosema wewe hujawahi Melissa, nitakufundisha mama. Alafu wala mbona sio vitu vigumu kihivi. Kikubwa tu ni wewe useme kwamba Hafidhi, nimekubali kuwa na wewe kwenye engo ya mapenzi mama. Mimi nitakuwa mwalimu wako.
Lakini nikipata mimba mama atanifukuza nyumbani.
Yaani wewe mpaka unapata hiyo mimba mimi niko wapi? Yaani niahidi kukupa furaha alafu niruhusu upate tatizo? Mimi nitakulinda. Sawa mama. You're so beautiful. Unajua Melissa, hata hivyo unapata tu bahati hichi kipindi ambacho na kuapproach hivi, kipindi ambacho umenikuta nimeshatoka kwenye head boy. Lakini ungenikuta kile kipindi changu. Na mimi nafahamu kabisa kwamba nyinyi mnamkubali huyu dogo head boy sasa hivi MK. Yaani yeye ndo akiwaambia kitu chochote mnamnyenyekea, mnamsujudia, si ndio? Come on. Mimi naomba unielewe. Yaani
Wewe Simbilisi, ongea kama ulivyokuwa unaongea. Yaani rafiki yangu huwezi kutongoza mpaka uponde watu. Si ndio? Yaani sholkani bubu. Yaani unajikuta sholkani bubu. Kuchikuchotea mpaka kwenye miti mnakaa mnatongozana unajisahau yani. Si ndio? Umda vipindi na nzina hapo darasani. Chini. Nimesema piga magoti.
Wewe dogo ya maneno unamwambia nani?
Yaani wewe unaniita mimi dogo. Hii. Wewe unaniita mimi dogo. Nadhani umesahau unaongea na nani? Mimi ni head boy.
Anyway, I'm sorry. Wewe ulitamani mimi nifanye nini?
Ushajua unaongea na nani? Class.
Tuondoke.
Uende na nani? Wewe utabaki hapa. Class. Yaani mtoto mzuri, mtu mwenye rangi yako. Yaani ndege mzuri, ndege pendwa. Sio kila mtu unatuatua tumitengee na miba. Ogopa matapeli hapa mjini. Yaani ukiishi vizuri na head boy hapa shule utapata unachokitaka. Twende class. Taingia line tu.
Hata chakula sili kwa raha nikashiba.
Wacha we.
Maana ye wangu mimi daktari wa kunipa tiba.
Wewe ni Zanula. Yaani sijakusahau kabisa.
Asa ni mwache mi kwa joli gani na kasema naye sambona sioni.
Alafu wewe mwingine we nani vile?
Vurugu tumalize chumbani kwako taabani akusivoni na sijamaliza.
Msubiri kwanza. Pale kuna nani? Pale kuna Jemima, za Shanil, kuna Iz, Aisha.
Yeye ndo anaikosha roho, sio ndoto sio miujiza mimi.
Wewe utakuwa Aisha. Kwanza Zanula na Aisha zinaweza zikaivana. Sasa subiri.
Jamani, moyo wangu unanivuta.
We nawe
Kila siku na kazi ya kuumwa ugonjwa wa moyo tu. Au mwenzetu na ugonjwa wa kisonono.
Mimi na kisonono?
Unanipiga.
Mimi na kisonono.
Msipigane sasa.
Mimi na kisonono nakuuliza, mimi na kisonono?
Taratibu basi. Mambo gani sasa ni watu wazima?
Kisonono.
Ni watu wazima mjue. Mbona tumefimwa afu wanaleta mambo kama yale? Wale vindege nini?
Nakwambia niache.
Ni nini?
Oe.
Niachie nimuonyeshe huyu. Niachie!
Nyinyi mnajifanya mnajua kupigana, si ndio?
Oya, hawa si wanajifanya kina Tyson sasa mmoja ngoja akasomee chooni. Wewe si Tyson, twende ukatupiganie chooni.
Niache nawe bwana, niache. Sasa subiria nitakuonyesha wewe.
Sasa mnampeleka wapi sasa?
Sasa subiria nitakuonyesha wewe.
Sasa mnampeleka wapi?
Niachie nakwambia. Hebu dhania tuondoke bana.
Mnapigana vitu vingine vya kitoto kabisa ni.
Niachieni, niachie. Niachieni bana.
Mbona mapepe mtoto? Nini sasa?
Hey, hey. Mnaenda wapi mnabebana hivi? Eh?
Wewe mshamba nini mwanatufanya kwako basi.
Kuna nini hapa?
Hapana sana.
Mwalimu wao hapa wamenyanyua tu huko, wameleta sijui wataka kunifanya nini.
Mmembeba mnapeka wapi huyu?
Hamna sasa, alikuwa anagombana pale kwa huko ni kuachanisha, tumemwacha mmoja, tumembeba mmoja, tumemleta huko.
Saa michezo yao. Mimi washa kunibaka. Washa kunikaba.
Aha, kumbe mlitaka kumbaka huyu msichana. Ndio michezo yao? Haya, nenda darasani na wewe. Alafu hao wanavutaka bangi hao. Wana bangi kweli mfukoni hao. Na pengine wanavuta bangi wazuri sana. Unaleta ubishi. Hebu tulia.
Sasa mimi nakusaidia kumsachi huyu huku. Nitakung'ata.
Wewe, tulia basi.
Oh, mbona kama hivyo?
Aroki, we. Nitakuvua socks bila kuvua kiatu wewe. Wewe nani? Mimi sungusungu mzio. Wanafichaga na kwenye socks.
Angalia kwenye socks huko. Takukata kofi. Acheni mambo ya ajabu. Unasikia? Waache. Ah, naomba wasokeni.
Nitakutia kibao cha mama akamu.
Ah, nenda darasani.
Aya. Melissa.
Basi mimi utanikuta mbele. MK twende. We twende.
Melissa, dunia imepambwa kwa mapambo mengi sana mazuri ya kuvutia. Na moja kati ya hayo mapambo ni wanyama. Kuna mnyama mmoja tu mwenye sifa za upekee anayevutia, ambaye hapatikani ardhi yoyote, nchi yoyote, wala bara lolote lile, zaidi ya Tanzania peke yake. Na una kila sifa za kufananishwa na huyo mnyama Melissa, yani giraffe. The way ulivyo, urefu wako, shingo yako, unavyonesa, unavyotikisika, na pia ulivyofundi wa kupangilia hatua zako unavyotembea. Nina kila sababu ya kukufananisha na twiga. Sina maneno mengi sana ya kuzungumza Melissa. Ni neno moja tu. Natamani uwe twiga nitakaye kufuga kwenye kichaka cha moyo wangu. Nakuhitaji Melissa.
Wewe.
Hivi wewe na midevu yako hiyo, mbichwa mkubwa kama mjiwe vile, mweusi kama mpigo na radi, hivi unaweza kutoka na mtoto mzuri kama huyu? Melissa, vipi mama? Wewe ni ndege mzuri, sio kila mtu natuatua tu, mtu mwingine na miba. Wewe kwa amri ya head boy, nenda class. Nenda class, nitolee macho. Hizi ni mali za viongozi bwana. Melissa, unajua yani wewe ni mtu ambaye na shenzi na kakaa tu mnavyojiamulia nyinyi.
Na wewe sio unapendaga sana nikae nyumbani. Unasema oh, siku hizi ukai sana. Ehe, hapa sasa. Sasa leo huu mgomba huu ndio umekomaa. Siku ile ningekata ningeuonea.
Sasa wana wengi si ukate sasa. Anza kukatia hapa.
Eh. Wewe unataka tukate mgomba au ya komaa huu? Tulia tukuonyeshe show. Sasa hivi sasa unakwenda kula ndizi yenyewe leo inapenda. Wewe subiri nikuonyeshe. Kate ndizi ambayo haijakomaa, tungekula machozi tu. Hii sasa tunakula ndizi kweli. Sasa unataka tukate ndizi haijakomaa. Sogea hapo sasa mama wewe, mimi nikate. Nakula ndizi yenyewe. Mambo yapo bulbul. Vitu vimetulia. Hapa sasa mke wangu tunakula ndizi, roho inapenda.
Mume wangu, sio zilivyokomaa leo nitakula ndizi.
Eh. Wewe siku unataka tukate ndizi machozi tu.
Ah, ile inatosha mume wangu. Yaani leo umenifurahisha.
Sasa hapo ndo sehemu. Tuenze. Angalia utomvu sasa huo, usibebe beba vizuri.
Ah, wewe twende bwana. Nimemshawishi mume wangu mpaka amekata leo mkungu wa ndizi leo mkuu. Nina furaha ya kupitiliza.
Wewe unachofurahi kitu gani hapo? Kitu gani kinachokufanya ufurahi? Ulichokifanya unaona upo sahihi?
Mkuu, sina furaha jamani, tunafikia malengo.
Tumia akili siku. Usipotumia akili utahisi umepata, kumbe umepatikana. Alivyoukata mkungu wa ndizi, mgomba ulianguka. Shubasted. Wewe ile sindano ulichoma kwenye mkungu wa ndizi au ulichoma kwenye mgomba?
Nilichomeka kwenye mgomba.
Sasa kwa nini unafurahi alivyokata mkungu wa ndizi? Unatakiwa umshawishi unavyoweza kumshawishi mpaka ukate ule mgomba. Ule mgomba ndio maisha yake. Atakapoukata ule mgomba ndio atakuwa ameyakata maisha yake, sio mkungu wa ndizi. Tena hilo jambo nataka ulifanye leo. Leo hii nataka majibu.
Sawa mkuu.
Changamka, nenda.
Milki, pole kwa matatizo.
Asante.
Uko sawa?
Yes, I'm happy.
Halafu Safina amenipigia simu babu kuwa yuko njiani anakuja.
Una shida gani?
Amesema akifika kuna jambo kubwa sana atalifanya.
Jambo kubwa? Jambo gani tena?
Sijafahamu ni jambo gani, maana hata mimi mwenyewe hajaniweka wazi sana. Lakini nilipozungumza naye nilimwambia kuhusu shida ya kisusu, kwa sababu wao ndio wamenisaidia mimi kuweza kumpata Milki. Yeye mtumia yule dada yao Iris. Sababu yule mtoto automatic tu kumtazama hivi unaanza kumuonea huruma.
Sawa, ngoja tuone akifika.
Glory, mtoto wangu.
Yes, daddy.
Kuna kazi muhimu nataka nikutume. Kwa uaminifu wako, hii itakuwa tabaka ya mwisho. Unatakiwa unionyeshe dhahiri shairi ya kuwa wewe ni mwaminifu. Usije ukaniangusha kwa mara nyingine, sawa? Sahili amempata Milki. Hivyo unachotakiwa kufanya, tusije tukaiacha kwa Sahili ile hazina yetu. Uende ukachukue kile kitambaa cheusi tulichomfunga Milki. Sahili akiendelea kubaki na kile kitambaa, huu moto hauzimiki, utaendelea kuwaka kila kukicha, na hasa utawaka upande wetu. Fanya upate kile kitambaa.
Okay daddy, nimekuelewa.
Naomba ufanye hilo jambo.
Okay.
Boga, acha mapepe. Nisikilize vizuri. Kama Ramadhani kama anakuja kufanya tukio la hatari sana. Kama Ramadhani kama. Nimehisi hicho kitu. Usiniulize nimejuaje. Mimi najua. Yeah. Atakuja kufanya tukio kubwa, ila sijajua tukio gani. Kwa makini. Kama Ramadhani kama.
Boga, unajua nimekuonya mara nyingi sana kwa tabia zako ambazo ni mbaya, na sijui kwa nini bado unaendelea nazo. Tatizo hasa ni nini?
Kwani babangu, nimeifuatilia familia yako mimi? Ile familia yangu. Naomba niachie familia yangu. Sijafuata familia yako mimi. Aku maana nakujua baba.
Kwa hiyo kuiacha familia yangu kuifanyia fujo ndio wanaifanyia fujo familia yako. Ujue lakini yule ni mtoto wako yule. Alafu naye anataka maendeleo makubwa katika hii dunia. Aifaidi dunia yake, aliumbwa na Mungu. Kwa nini unamrudisha nyuma? Haya, mfano sasa, wewe umeshakuwa mtu mzima, umepata na maradhi, hata kujisaidia huwezi. Na yule umeweka katika hali ile, nani atakusaidia? Unakwenda kusaidia watu ambao wala hawana msaada na wewe. Sasa basi, ujue kwamba hii dunia ni dunia ya Mungu, sio dunia yetu sisi wanadamu. Sisi tumeletwa tu kufanya mema na wala sio maovu. Kama kufundishwa na baba yako na mama yako, utafundishwa na dunia. Sasa ngoja nikufundishe. Siku nyingine utashika adabu.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha